Maandiko yanasema hivi, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa.
My people perish for the lack of knowledge.
Maana yake automatically maarifa yanapokosekana yanakwenda wapi?
Automatically, when knowledge lacks, in the beginning you had knowledge.
Mwanzo ulikuwa na maarifa, alafu baadaye ukayakosa hayo maarifa, maangamizo yakaingia.
Later on you lack knowledge, destruction has started.
Ni kwa sababu kuna yupo ambaye alikuja akaiba yale maarifa ambayo ulikuwa nayo, yakasababisha maangamizo.
There is the one who came and stole the knowledge that you had and caused destruction.
Wangapi wananielewa? Hey. Ndio maana sasa tumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe, kwa sababu sometimes akili yako inaweza ikashambuliwa.
That's why trust in the Lord with all your heart. Wakati mwingine your mind is attacked.
Hello? Na yeyote ambaye akili yake imeshambuliwa leo anakombolewa.
Anyone whose mind is attacked today will be redeemed.
I'm telling you. Wakati mwingine hata kuwaza kwako, kwa sababu kuna shambulizi, utajikuta unawaza series yako ya mawazo ni mabaya tu, mabaya tu, mabaya tu.
Other times, the way you think, because there's an attack, your series of thoughts are just evil.
Mwingine anawaza kifo tu, kifo tu, anawaza mauti tu, mauti tu.
One thinks of death, thinks of death.
Haiwezekani ukawaza hivyo isipokuwa tayari umekuwa attacked kwenye huo mfumo.
It is impossible you think of this unless you are attacked in that system.
Unawaza kuchukia tu, unawaza kuchukia tu, unawaza hasira tu, vinyongo tu.
You think of hatred, hatred. You think of hunger and envy.
Haiwezekani isipokuwa mfumo umekuwa attacked.
It is impossible unless the system is attacked.
Unajikuta unawaza yaliyopita tu, mambo ya nyuma, mambo ambayo yalikuumiza, mambo ambayo yalisababisha mabaya kwako, mambo ambayo yameshapita.
You find yourself thinking of the things which hurt you, things which caused evil to you, things which have passed.
Unajikuta asilimia kubwa ya mawazo yako ni hayo. Unawaza mambo ya nyuma,
You think of the past.
unawaza ambayo yalitokea nyuma, yanashindwa kabisa kuondoka kwenye akili yako.
You think what happened in the past. They fail to move from your mind.
Manake you are attacked.
It means umeshambuliwa.
Manake nini? Adui anakutaka uishi nyuma. You live the past.
The enemy wants you to live at the past. Uishi maisha ya nyuma.
You are here today but you live the past.
Uko hapa leo hii lakini uishi nyuma.
Hello? Hello? Upo 2022 lakini unaishi 1990.
You but you live in 1990.
Lakini nini kinasababisha hivyo?
What causes this?
Adui ameshambulia tayari.
The enemy has attacked already.
Lengo lake usione mbele, usisonge mbele, wala usifikie hatima ya maisha yako.
His purpose, not to see forward, not to focus forward, and not to reach the destiny of your life.
Come on.